Kama ambavyo unafahamu wewe pamoja na mimi na baadhi pia ya watu wakiwemo wana soka ama watu wanaopenda soka wengine, lakini pia hata mashabiki wa klabu ya Yanga wanafahamu kuhusiana na usajili wa dirisha dogo uliokamilisha. Namzungumzia Fiston Abdul Razak. Hili ndio jina kubwa linalotajwa kwa hivi sasa, na kama ukitafuta top search basi huyu kwa upande wa Yanga anaweza akaongoza. Ni mchezaji ambaye bado hajatua nchini, ni mchezaji ambaye anasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki, ni mchezaji ambaye hata uongozi wenyewe utakuwa unamsubiria kwa hamu kubwa kuja kudeliver kile ambacho wanakitaraji kutoka kwenye miguu yake. Wengi wamekuwa wakimuelezea kama mchezaji ambaye huenda akawasaidia sana Yanga huku tunakoelekea, hasa katika mzunguko huu wa pili, lakini pia akawa ni msaada mkubwa kwa kile ambacho Yanga amekikosa kwa muda mrefu, kwa maana ya magoli mengi. Usajili wa mshambuliaji mpya wa Yanga Fiston Abdul Razak umewapa mzuka mashabiki wa timu hiyo ambao wanaamini utamrahisishia kazi kocha Cedric Kaze Kaze Lona. Unajua itakuwaje? Karibu sana, mimi nakuchambulia tu kwa kina zaidi, nitakupa ufafanuzi kuhusiana na hili, alafu mwisho wa siku pia utakuwa na mimi sambamba kabisa. Kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambie shukran sana. Fiston ni raia wa Burundi, anatarajiwa kuwasili nchini nadhani kesho, ni kesho Jumatatu, na atafanya mazoezi pamoja na wenzake kwenye kambi ya timu hiyo Kigamboni jijini Dar es Salaam. Akizungumzia nadhani jana, kocha Kaze alisema kwamba mchezaji huyo atakuwa katika harakati za safari yake ya kuja nchini kujiunga na timu yake mpya ya Yanga. Nasema nafikiri atawasili Jumatatu, ila mazoezi rasmi tutaanza Jumatatu, ambaye naye pia ataanza siku hiyo hiyo wakati atapowasili. Unajua Burundi na hapa si mbali sana. Na hivyo amesema kocha Kaze ambaye ana ndoto ya kuipa Yanga ubingwa msimu huu mara baada ya kuukosa kwa misimu kadhaa mfululizo. Hichi ni moja kati ya kitu ambacho nadhani yeye mwenyewe pia yupo katika nyakati nzuri sana kukifikiria na kuweza kukifanya. Akizungumzia ubora wa mchezaji huyo, Kaze amesema wanayanga washushe pressure, wasubiri kuhesabu mabao tu. Yeye mwenyewe kama kocha anakiri swala hilo, anasema ni mchezaji mzuri, si yeye tu, wachezaji wote wa Yanga wana kiwango bora, naamini tutafanya vizuri zaidi, tusubiri kuanza mazoezi na mwisho wa siku tuweze kurejea katika ligi kuu ambayo mpaka hivi sasa hii ndio timu pekee ambayo haijafungwa kupitia VPL na inaongoza kwenye msimamo ikiwa na alama 44. Hawa ndo vinara wa ligi yetu. Meneja wa Yanga Hafidh Saleh anasema timu hiyo itaanza kambi rasmi Jumatatu tarehe 25, hivyo kati ya mchezaji anatakiwa kuwepo kwenye mazoezi ya asubuhi ya siku hiyo. Wakati Yanga wakijiandaa na kambi hiyo, mashabiki wao wameshusha presha na kuwa na matarajio makubwa kwa kikosi chao msimu huu, hasa mara baada ya kuboresha kwenye usajili wa dirisha dogo hivi karibuni. Kwa aina ya wachezaji tulionao, na nukuu hapa baadhi ya mashabiki nasema kwa aina ya wachezaji tulionao na ubora kocha wetu, sioni cha kukosesha ubingwa msimu huu. Kuna timu itapigwa 10-0 mzunguko huu wa pili, alijinasibu mwenyekiti wa wakati ni wakali hawa wa Terminal Mohamed Abdallah Mudi Yanga, ambaye alizungumza kwa niaba ya mashabiki wenzake huku akijinasibu, lakini pia akiweza kuonesha tambo na zile mbwembwe kwamba lolote kwao liwe iwe mvua iwe jua, lakini haoni cha kuwazuia. Kwa aina ya wachezaji walionao kwa hivi sasa, hamna cha kuwazuia cha kuweza ama kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ambao nao Simba pia wapo wakitamba. Nimemsikia Haji akisema wao wapo kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini moja ya target, moja ya focus zao kubwa ni kutoa ubingwa wa ligi kuu kwa mara nyingine ya nne, wakiwa wameutoa kwa mara tatu mfululizo, na hawa ndo mabingwa watetezi. Katika hatua nyingine, mchakato wa mabadiliko wa uendeshaji wa klabu ya Yanga utaendelea tena kwa maana ya kesho kutwa katika kikao cha mabadiliko ya katiba. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema baada ya kikao hicho watapeleka rasimu hiyo ya serikalini, kisha TFF na baadaye kwa wanachama na wadau wa klabu hiyo na kupelekwa kwenye mkutano mkuu ili kuweza kupitisha. Na ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani Yanga wanavifanya kwa utaratibu ambao unakwenda sambamba na yale ambayo kila mmoja anaweza akakubaliana nasi kwamba wanaenda taratibu, lakini ni kuhakikisha kwamba wanafika. Ni taratibu, lakini ku make sure kwamba wanafika. Hichi ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani viko kwenye vichwa vya watu wengi kwa maana ya mabadiliko na mengine ambayo yanaendelea.
Na haya mabadiliko ndio yanayoleta mafanikio lakini pia maendeleo mengi sana kwa vilabu vyetu hapa nchini. Tumeshuhudia Simba licha ya changamoto kadhaa wanazopitia FCC na mengine mbalimbali, lakini tunashuhudia kwamba kuna hatua ambazo endapo kama zikifikiwa na kuweza kurekebishwa, basi huenda tukashuhudia moja kati ya wakati mzuri zaidi wa vilabu vyetu hivi vikaanza kula matunda na kuishi katika wakati ambao ni mzuri zaidi kwa nyakati za siku za hivi karibuni. Kwa hiyo pamoja na swala la mchezaji Fiston Abdul Razak ambaye anasubiriwa kwa hamu kubwa, lakini Yanga wanaendelea na mchakato mzima wa mabadiliko na hatua zote ambazo zinastahili kuweza kufuatwa wanaendelea kuzifuata taratibu ili wahakikishe kwamba kila wanalostahili kuweza kulifanya linafanyika na kuhakikisha kwamba wanayafikia yale ambayo yametamkwa, lakini pia yanazungumzwa kwa upana zaidi ili kuweza kufikia mafanikio na mengine mbalimbali. Wako baadhi ambao wameanza kuclick ile eneo la ushambuliaji la Yanga litakavyokuwa, kwamba kwenye watatu wa juu, kwa maana ya viungo watatu washambuliaji, anaweza kuwa Tuisila Kisinda, Saido na Sogne, lakini atakayecheza katikati ama nyuma ya mshambuliaji atakuwa ni Saido Ntibazonkiza, lakini atakayesimama kama mshambuliaji pekee atakuwa ni Fiston Abdul Razak. Wakati huo nyuma yao, kwa maana viungo wa kabaji, atakuwa ni Mukoko pamoja na Faisal Salim Toto. Wanasema hii itakuwa ya moto sana kwa mtu kama Abdul Razak. Amesaini kandarasi ya miezi 6 kuweza kutumikia Yanga, na kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya wachezaji ambao nadhani hata ukizungumza, ukimgusa shabiki yoyote wa Yanga, atakachokuambia atakwambia yule Fiston ni hatari yule, hata kabla hajamuona. Lakini imani yake kubwa ni kwamba wanaamini anaweza kufanya vizuri sana pindi ambako kila ambalo litawezekana, kwa maana ya aina ya wachezaji ambao watakuwa wanacheza nyuma yake, aina ya wachezaji ambao watakuwa wapo pembeni yake, na aina ya wachezaji ambao watakuwa kwenye wakati mzuri, kwa maana ya kuhakikisha kwamba analishwa mipira, anafikiwa na mipira na wakati mwingine kama huo. Lakini yote kwa yote nadhani tunao wakati mzuri zaidi wa kutazamia na kuona kiwango chake pale tu atakapoanza kuweza kuonesha makeke yake. Tuachane na haya ambayo yanazungumzwa kwa kiasi kikubwa. Lakini Jangwani bana, mambo yanaenda vizuri. Twiga na Jangwani mambo yanakwenda vizuri. Kwa sababu jambo ambalo lilikuwa linatia dosari kwa siku za hivi karibuni, ukiachana na haya mengine, ni swala la Hassan Bumbuli ambaye hatimaye wadhamini wa klabu hiyo ya Yanga GSM wamemlipia afisa habari wa klabu hiyo Hassan Bumbuli faini ya shilingi milioni 5 aliyopigwa wakati wa kesi ya Bernard Morrison, na kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sambamba, kinakwenda sawa, na wamehakikisha hilo limekaa vizuri zaidi. Wakati huo Yanga, kati ya vitu ambavyo wamefanikiwa sana katika mambo matatu, wamekuwa bora sana kuliko Simba kwa msimu huu. Nadhani ni ubunifu wa jezi pamoja na madela yao yale, ndio kitu ambacho kimekuwa bora sana kwa maana ya namna na jinsi ambavyo yamekuwa ni mazuri sana kwa maana ya yamekuwa na wakati mzuri hata kwa mashabiki zao, ni miongoni mwa vitu ambavyo wamewazidi. Lakini jambo la pili ni usajili wa wachezaji wengi waliosajiliwa Yanga wamefanya vizuri kwa maana kuliko wale wa Simba, mfano Mwamnyeto, Kibwana, Yasini, Mukoko, Kisinda, Ntibazonkiza na wengine wengi ambao kama huyu anakuja, wengi wao yani wameclick. Lakini jambo la tatu nadhani Yanga, ile Yanga app ile, kila mwezi Yanga inaingiza mamilioni kupitia app yao, na ni moja ya vitu ambavyo nadhani vimefanywa kazi na vimefanya sana vizuri. Kwa hiyo Yanga wako vizuri na wananchi naamini imani yenu kubwa na imani yao kubwa ni kuweza kuona wakitoa ubingwa katika msimu huu wa 2021. Hili litawezekana, ni macho na masikio kuweza kuona yatakavyoendelea. Raundi hii nyingine inaendelea mara baada ya CHAN.